Tunaenda tunamdufua yule muuza lambalamba yule Simbilisi. Maana mimi najua Simbilisi atatubwagia mvua tena. Maana Simbilisi waanga wale vinyemba wale. Hebu angalia tuliocheza mechi la juzi. Jamani, mwezi mzima kulikuwa hamna hata mvua hapa. Bwana, tumekwenda kule kwenye ule mchezo baba, mvua ilikotoka. Tukashangaa mvua imetokea wapi? Alafu mvua yenyewe ilikuwa na likizo sasa. Yanga kabla hajaingia mvua linapiga. Yanga ameingia uwanjani mvua linapiga. Yanga mpira umeanza mvua linapiga. Yanga akienda dakika 45 za kupumzika mvua nayo imepumzika. Akirudi uwanjani mvua nalo linapiga. Yanga akiwa anashambulia mvua nalo linapiga kwa wai jamani, Simbilisi wachai wale. Hata kule Warabuni kule nimeongea na mashabiki wa kule, wanakwambia mwezi mzima kabla ya ile mechi jua lilikuwa linagonga mpaka anatafutana, wanakuja kushangaa mechi kwa juzi kwa mkia jana mvua ilikotoka ieleweki. Hivyo hivyo tena Yanga akiingia uwanjani mvua linapiga. Yanga akiwa mapumziko mvua imeacha. Yanga akiingia uwanjani mvua linapiga. Simbilisi wachai wale jamani. Sasa midomo yao tutakuja kuwafunga kwenye ngao ya jamii. Acha tukabebe kombe pale Mbeya, tukakusanya na ile kombe la Azamu. Najua yule Azamu na Simbilisi ni kulwa na doto, yani shamba la bwana ile mbuza bwana ile pipa na mfuniko wale. Najua ataenda kumunga mkono atatubwagia mvua tena kule. Lakini kule Tanga sasa iwe mvua liwe jua, kiwa kifurufumbi, lazima turudi na kombe. Alafu tunakusanya yote mawili tunakutana tena hapa hapa. Alafu tukao tunaongozana mpaka kwenye lile jengo lao lile pale Msimbazi pale. Tuenda kunyanyua makombe yote mawili juu, alafu tunaambia nyewe wazurulaje, mnaona makombe? Sisi ndo mabingwa wa nchi. Alafu tunaandika barua tunapeleka CAF kwamba sisi ndo watetezi wa nchi hii, ndo tunachukua makombe yote mawili. Kwa msimu ujao klabu bingwa tunashiriki wenyewe, shirikisho tunashiriki wenyewe. Hawa wazurulaji hawa. Hata kwenye vitabu imeandikwa asiyefanya kazi asile. Haya, Simbilisi amefanya nini ndani ya nchi? Tunamwona mzurulaji, kuna kitu alichokichukua. Hata kombe la kanda mbili ameshindwa kubebwa. Sasa nikiwa kama rais wa wote Tanzania, tunawaandikia barua CAF. Na CAF wenyewe wameshasema. Sheria inasema yoyote asiyefanya kazi asile. Ndio maana tulikuwa tunaimba wimbo hapa, kivumbi na jasho, watu wametoka jasho, wamechukua makombe yote mawili. Sasa tumechukua yote mawili. Simbilisi kabeba nini? Hakuna alichokibeba. Kwa hiyo tuambie msimu ujao Simbilisi wa hapa hapa yupo kama kibatari, hata mwenge wenyewe unaona hapo, utaenda Dodoma utarudi, utaenda Tanga utarudi, lakini Simbilisi yupo kama kibatari kinawakia hapa hapa. Mechi ya Ruvu Shooting kacheza yuko hapa hapa, mechi ya Dodoma ya Polisi anakuja kucheza yuko hapa hapa, kibatari kinawakia ndani, anakuja kumaliza na Wagosi wa Kaya wale Coastal Union yuko hapa hapa, kibatari hicho kinawakia ndani. Kwa hiyo hata msimu ujao kwenye klabu bingwa hatutaki rafiki, hatutaki msindikizaji, tunakwenda sisi wenyewe. Na naambia msimu huu 2022-2023 sasa tunakwenda 2023-24 makombe yote yanakwenda kubeba, yani mpaka Mama Samia atoke madarakani, na hapo hatumpi yeye ubingwa, tunampa hata EF kule, alafu EF naye atamkadiria huko. Nimesema Simbilisi klabu bingwa shiriki, tunapeleka barua na CAF ashasema leteni barua, sisi tutaifanyia kazi. Ikipitishwa, mtoto bado anacheza usiku, ujue baba anarudi na zawadi. Ila ukiona mtoto kalala, ujue kabisa baba arudi na chochote. Na ndio maana tupo hapa. Unajua kukosa lile kombe sio kukosa kwamba nimetolewa uwanjani kwa kufungwa. Mimi nimetolewa kwa kanuni, lazima ieleweke hiyo jamani. Lazima hata nyinyi waandishi wa habari lazima mambo myaweke sawa. Yanga hajatolewa uwanjani, hajafungwa jamani. Mimi nimetolewa kwa kanuni. Mimi nimekwenda pale Algeria, nimemdunda mtu nyumbani kwake, na nimekwenda nikiwa kamili gado, nimempiga mtu akiwa na akili zake, nimempiga mtu akiwa hajafungwa katika mchezo, hajapoteza mchezo hata mmoja, nimemdufua pale pale nyumbani kwake. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa mimi nina furaha Mwarabu kalala. Sasa unajiuliza kwa nini Yanga akakosa ubingwa na furaha, ila alokosa ubingwa, alopata ubingwa mpaka sasa kalala. Kwa nini? Kwa sababu Mwarabu anajua kabisa kombe lile akachukua kwa dhuluma, kwa sababu huwezi kwenda kuchukua ubingwa eti unasema kwamba eti kombe la ugenini, eti goli la ugenini. Why? Goli lenyewe lilifungwa sehemu gani? Ningewaomba kwanza CAF ile sheria yao ile ya goli la ugenini, ningeomba waifute, kwa sababu unaangalia kabisa jamani, pira nilopiga jana mimi pala katakatumba pira kifurufumbi, mpaka Mwarabu mwenyewe akawa anaitikia naam Yanga. Unaona mpaka dakika 45 naingia vyumbani kwamba position zote nilizibeba mimi. Yaani mimi nikiwa juu zaidi yake. Na kwenda 45 za pili, position zote nimezinyakua mimi, Mwarabu nimemwacha hoi. Mpira unakwenda kupulizwa pe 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 pe, Mwarabu nimemwacha analia uwanjani. Amini macho yake kama ule wimbo unasema kwamba anakodoa macho kodo kodo, kwamba amini kama ni bingwa. Hata CAF wenyewe ukiwauliza wanakwambia Yanga bingwa uwanjani. Ila ukienda kwenye kanuni Yanga sio bingwa. Sijui tumeelewana, sijui hata CAF wenyewe ukiwauliza wanakwambia ukienda kwenye pichi ya mpira ya uwanjani Yanga bingwa. Ila ukienda kwenye kanuni sasa hii ya CAF sijui aliitolea wapi, sijui aliizolea wapi, sijui Yanga ndo sio bingwa. Ila sasa wanakwambia kwamba hata kama nimekosa ubingwa, mimi kwa nini na furaha? Mimi na fulani kwanza, moja, nimemdufua mtu nyumbani kwake. Mbili, kwamba mimi nimevunja rekodi ya Simbilisi kuishia robo finali misimu minne, huo alodufuliwa juzi msimu wa 5 huu. Alikuwa anateremka hapa kwa Mwalimu Nyerere International. Anateremka na kaptula tu hapa, hana chochote kwenye mabega humu. Lakini unaona Yanga amekwenda msimu mmoja, amevuka robo finali, nusu finali, ameenda finali. Alafu sasa cha ajabu sasa 2022 23 lazima tuweke historia. Fainali mara mbili, wewe ushawahi kuona wapi fainali mara mbili? Nimepiga hapa, nimepiga kule. Tumepigwa hapa 2-1, nikaenda kumuuliza kwa kuna kumbuka mkaba muuza visu, angalia umezurura umekuja kutokea mlangoni muuza visu, angalia nilichomfanya kule. Nimempiga pale kata katumba pale nyumbani kwake, nimemwacha yebo pale. Lakini mwisho wa siku tulivyokwenda kwenye kikanuni cha soka, oh, Mwarabu bingwa. Lakini ukienda kwenye pichi Yanga bingwa. Unaona sasa? Na ndio maana mimi najidai. Sasa kwa nini tumekuja hapa? Unajua Simbilisi sasa anateremkaga na bukta tu ndani ya misimu mitano hana chochote. Sasa sisi tunataka tushuhudie, tunataka tumuone Aziz Ki mzee wa kupiga blockbuster one misery akiteremka na kakombe kadogodogo shingoni wanaita golden denifu, unaona bana. Alafu nataka tumshuhudie Fiston Kalala Mayele Benzema Kongo mtu pie mtu sorora bie akiteremka na kiatu. Sisi kwa sababu tunasema dhahabu, lakini wazungu wanaita golden denifu. Atateremka muda si mrefu hapa. Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi tunaendelea ku bang bang bang. Wale upande wa ndio maana ukiangalia watoto sasa hivi wamelala, wakubwa sasa hivi tunakesha. Simbilisi sasa hivi mtaani haonekani kalala, kwamba yani yule ni mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo hata akizuru watu wanamshangaa mtoto huyu anaenda wapi, lakini mtu mzima na anapotembea utasikia mtu mzima anatoka kufanya kazi. Unaona utofauti huo? Kwa hiyo Simbilisi mpaka sasa hivi kalala ni mtoto mdogo, unaona. Tunasubiri baba sasa arudi na zawadi. Zawadi ni zipi? Subiri magodo ndenifu vifuani. Subiri kiatu za zawabu. Subiri profesa mpira duniani, Profesa Nabi akiwa amechafuka kwamba wewe ndo kocha bora duniani. Nimekwambia haya ni manyunyu. Mvua yenyewe subiri msimu ujao. Sasa
Lakini mzee Utopolo unasema bana, hizi habari za medali, vikombe vidogo, wanasema wenyewe walizichukua kuanzia 1993 huko.
Bwana, kwanza muulize kombe gani? Hiyo alivyosema kwamba alifika fainali kombe gani? Nikikumbuka nimeenda kupitia hayo hilo kombe alosema alichukua Simbilisi. Nakumbuka kombe lile ambao amegombea Simbilisi, kumbe kombe la ushindi. Sasa kombe lile la ushindi kipindi kile lilikuwa halina hata sheria, lilikuwa lina faulo, lilikuwa lina offside, mtu anajibutulia hata nje ya uwanja. Sasa kuna mpira hapo? Sasa hivi mpira wa sasa una kanuni zake. Ukimgusa mtu tu utasikia faulo, ukimgusa mtu utasikia penalti, ukile mara kadi nyekundu. Kipindi kile hakuna hata kadi, kipindi kile hakuna cha faulo, hakuna cha penalti. Yaani mtu anajibutulia tu. Maisha msemo anakuambia kwamba butua uokoe wenzio, ndio kipindi hicho Simbilisi kashiriki. Haya, muulize alileta kombe gani? Mbona kipindi hicho hata uwanja hujajengwa, sijui alikuwa anateremka sijui na vimpinyiko, sijui mnazi mmoja huko, na sijielewi mashindano yale alifanyia wapi. Hivi mwaka 1922 sasa leo hiyo kipindi hicho jeshi linavaa kaptula, leo hiyo tunakuja na mambo ya kisasa sasa hivi. Yani jana sheria ya sasa, ukimgusa mtu penati, ukimgusa mtu si faulo, sijui mpira ukitoka nje, sijui umetoka nje rusha. Sasa mtu alikuwa anacheza mpaka nje ya uwanja, kuna mpira refa hamna, mnagusana waya, mpira umetoka. Sasa mpira, kuna mpira hapo. Tunakwenda na mambo ya kisasa. Wewe kiatu kinaitwa Golden Denif. Haya, muulize Simbilisi kama kabeba kikosi kikombe kinaitwa Golden Denif. Muulize kipindi hicho kama kuna rais yoyote ambaye alishawahi kutoa kila goli moja milioni 5, kila goli moja milioni 10, kila kwenye fainali goli moja milioni 20 kama Mama Samia. Muulize kama kuna rais yoyote ashawahi kutoa. Sio ndege, dege, sio ndege, dege. Yani likiunguruma hapa pote utumbo, mapupu, bandama, tetemo, kiki kiki kiki. Bonge la dege na lilivyotua kule alijazimwa mpaka linageuka siku ya leo. Mama Samia katoa ujue. Sasa mimi sinakueleza Mama Samia huyu huyu vijana anasema mkiteremka hapo Mwalimu Nyerere International, naombeni WTZ muwasindikize hao na MP muwasindikize Yanga waje Ikulu. Yani leo Ikulu kule wala nasikia limefungwa buzuki huko Ikulu leo, furaha kule, fulu furaha fulu shangwe huko. Mama Samia nasikia anaburudika mpaka asubuhi, vijana alfajiri wanaamka ananyanyua ndege. Nasikia kabla hajaenda Mbeya wabunge wamewahitaji huko, na kesho akifika Yanga pale bungeni nasikia anatolewa spika ya bunge, Yanga anageuka kwa bunge nani, spika wa bunge pale. Sasa wapi ya Simbilisi hawahi kufanya mambo hayo wapi? Ndio ujue kabisa sasa hivi yani hata Mama Samia mwenyewe anakwambia Yanga ni bingwa ndani ya uwanja, ila kikanuni sio bingwa. Sasa nawaomba, kwa sababu Mama Samia anasema yuko bega kwa bega ya Yanga. Sasa namwambia Mama Samia kuna watu wanaihudumu nchi. Sasa mimi Adamu naitetea nchi, nataka nilete kombe la Golden Denif. Alafu wanatokea kina Habiba wachache wanafurahia Yanga kufungwa. Sasa sisi Mbilisi sasa hivi ushawahi kuona mtu kashazulula?
Habiba nani tena?
Hilo linaitwa hilo danga, hilo limerudi huko, limezulula likotoka huko, limerudi lenyewe na kaptula tu, hilo si danga hilo. Huyu anaitwaje? Ni Habiba. Sasa mimi Adamu naitetea nchi ili nilete kombe la Golden Denif. Wanatokea kina Habiba wachache, wanakuja kuyapinga maslahi ya nchi. Sasa hawa watu nashangaa hata askari wanawachekea. Ilitakiwa mpaka sasa hivi askari wote waanze kupita chumba kwa chumba, wakimkuta Simbilisi anafurahia Yanga kukosa ubingwa, kamata mpe kesi ya hujumu uchumi. Weka keko, weka ukonga. Alafu wakishampa kesi ya hujumu uchumi, tunafungulia, tunakwenda kwenye sheria.
Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nyu inasema mzurulaji yoyote ndani ya nchi, yani hana kazi yoyote, akamatwa awekwe ndani. Simbilisa anagombea nini ndani ya nchi? Anazurula tu na bukta mtaani, hana kazi yoyote. Alafu hili hili linakuja kushangilia Yanga kosa. Kamata weka Keko, kamata weka Ukonga, mpe kesa hujumu uchumi. Alafu kama kwenda kutolea zamana, tutaangalia sisi, ila tutakwenda kuangalia kifu. Tutakwenda kuangalia vipengele. Tukikuta kipengele kinasema mzurulaji ndani ya nchi ambaye hana kazi yoyote awekwe ndani, babu nakaa mpaka uoze jela huko. Kwa hiyo sasa tunaomba tuheshimiane. Kazi ya mvulana usimpe msichana. Kwa wale wasichana wacha tulie. Ndio maana sasa hivi nimekwambia watoto wamelala, wanaume tupo mtaani na wanarudi na makombe ya golden ndefu. Kwa hiyo tunaomba sasa tuheshimiane. Na naomba Ahmed Ally mpaka sasa hivi nasikia analopoka kweli kweli mitandao ana furaha. Lakini sasa nashangaa madaktari wamekaa kimya swala hili. Unaweza ukamkuta Ahmed Ally tena anavyoongea Ahmed Ally nasikia akajifungia ndani. Unaweza ukakuta malaria sasa imempanda hapo kichwani, nati kama mbili kichwani zimemlegea sasa. Sasa linamtoka la kumtoka sasa. Unajua malaria ikikukaa kichwani lolote linakutoka tu. Kwa hiyo Ahmed Ally nawaomba madaktari wote kule Muhimbili, Mamana, Kisarawe, hata pale Temeke waende kwa Ahmed Ally wakamcheki. Anaumwa malaria sasa hivi. Yaani yule Ahmed Ally sasa hivi namfananisha na Chiza Lona Jalala Jipya. Anapiga kelele anaruka huko Ahmed Ally huyo. Kwa malaria yule imempanda kichwani, chizi kaona jalala jipya. Yaani Yanga analitetea taifa hili. Mudi Hamea haya Hamedia Hame Mudi Hamedi Mudi, yani analitetea taifa hili. Alafu anatokea kina Habiba wachache washakunywa wanzuki huko, sio wamekunywa kangala mkangafu, eti wanakuja kufurahia Yanga imekosa ubingwa. Why? Na waomba askari wote jamani, kama nilivyoagiza mara ya kwanza kwamba Simbilisi hakuna jana anachokigombea ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ukimwona uwanja ndege kamata, weka ndani, mpe kesi ya uzurulaji. Kweli uwanja ndege sasa hivi tumuone Haji hapa, tunamuona anazurura huko mtaani na Ahmed Ally mwenyewe anavyoongea akajifungia ndani haonekani.
Akija anavaa nguo kama zenu ama?
Nani? Akitaka hivyo aje aungane na sisi, lakini tunampima akili. Akili zake zipo sawa, nati kichwani zimekaza, ziko vizuri. Maana mtu anavolopoka maneno yale jamani, tumtathmini mara mbili mbili jamani. Huyu mtu ni mzima kweli? Mama Samia anakuunga mkono, jeshi linatuunga mkono, waziri mkuu anatuunga mkono, serikali kiujumla inatuunga mkono. Alafu wanatokea walevi wachache kina Habiba, eti wanakwambia wanafuraha Yanga kukosa ubingwa. Why? Mimi sijatolewa uwanjani jamani, mimi nimetolewa kikanuni jamani, lazima ieleweke hiyo jamani, eh? Why? Ndio maana sisi tunaendelea kubang bang. Sasa subiri tuende kule Mbeya tukachukua lile kombe, tutakutana tena hapa hapa. Baada hapo tunajumlisha tunaenda Tanga.